Palestine, wala haimaliziki Libnani, yatanganya Jordan, Masri mpaka kufika Saudia, mpaka kufika Libya, mpaka nini. Wamekuja wameiongeza tena juzi baada ya kumuua Al-Allama As-Sayyid Hassan Nasrullah. Kitu walichotoka cha kwanza wasema twataka kutengeneza New Middle East. Kama mwaikumbuka, hunu ni msamiati ulitumika 2006 Condoleezza Rice alipokuwa waziri wa mambo ya nje, zita za siku 33 baina ya Israel na Lebanon. Aliposhuka Lebanon, zita ilikuwa siku ya tatu ya nne, akawaambia watu, na mnukuu, na mwaweza kuingia kwenye YouTube mkaizengea, akawaambia watu, damu inayomwagika isiwashtue, hii ni kama damu ya uzazi kwa zaliwa mwana. Mwana gani? Akasema ni New Middle East. New Middle East inamaanisha nini? New Middle East inamaanisha bwana wa watu wote ni Mzayuni, walobaki wote wako chini ya Mzayuni, kijeshi, kiuchumi, kicommunication, mpaka mwisho. Lakini ikaangushwa baada ya siku 33, hakuzaliwa mwana. Leo wamerudi wamzungumza tena. Arudi waziri wa mambo ya nje ya Amerika baada ya kuuawa Said Hassan Nasrullah, anena Middle East itakuwa na amani zaidi bila ya kuweko mtu huamkuliwa Said Hassan Nasrullah. Yani maana yake haiwezekani kuzaliwa New Middle East ikiwa uko mtu aitwa nani? Said Hassan Nasrullah. Hapa nitataka mumfahamu kipimo chake ni kipimo gani katika Middle East, influence yake iko kiasi gani katika Middle East. Na hapa ndipo mtafahamu kwa nini kulitumika tani 8,500 kumuua. Mabomu alopigwa ni tani 85,000, si 8,000, 85,000. Lakini ukiangalia ulimwengu wa Kiislamu tuko mayatima, waqian tuko mayatima. Ukiingia katika mitandao ya kijamii utataka kulia, mizozo ile ile yani. Nyinyi mwamalizwa, mapokonywa kila kitu, tuketizie pale pale, ule ni fulani, ule ni fulani, ule madhhabi fulani. Tusikitisha. Soma question, je, hufaa kunena rahmatullahi alayhi? Sharrul masaibi ma yudhhik. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam asema misiba miovu ni inaotekesha. Huu wakati wewe kunena fulani hufaa kunena rahmatullahi alayhi ama haifai kunena rahmatullahi alayhi. 40,000 walouliwa Gaza ni kina nani? Yasikitisha. Na hili ndio kazi tumezoifanya hususan sisi mashehe. Sisi twaona tu hizi social media uketi tukarushiana, matunda yake ni haya. Sisi huona ni switch tu, tutarushiana ati siku kumekuwa kuna uchaguzi tutakuwa wataka umoya. Huyu umoya hivyo. Siko hizi kupigwa ndriki tu. Huwezi kuketi. Mimi nawaambia kitu, hatuwezi kuketi kutukanana ati leo 27 imekuya sasa. Sasa angalia lako. Shu khasniana. Na ndio leo nikawaambia umoja si event, si wasema hivyo, umoja ni process. Ni process ya kila siku, si ikifika uchaguzi, si ikifika sijui kwataka kufanywa jambo kadhaa. Ikifika kwataka kufanywa jambo kadhaa, huwa si umoja, ni kutumiana. Huwa wewe waitaka karata yangu, sasa uitezee, na mimi sikupi wakati hono karata yangu. Sharti tuelewane. Kwa sababu wewe miaka wanivunda, mtanisamehe leo nitakuzinena zitu wazi, wala sina haja ya platform, wala sina haja ya kutoa khutba. Platform niloatiwa na babangu ya tosha mimi kuzungumza. Keti huku na huku na huku, si yule asinene, si ya nini.
Ukiendelea hivyo hatuna umoja, na ukisimama siku yako nitakupiga. Hakadha, tusitezane shere. Wataka umoja ndio tufanye umoja. Waniona ni kafiri, potelea mbali, mimi pia sijali wewe ni nani. Sharti tuambiane namna hii. Kwani wewe una tikiti gani ya kunihukumu mimi dini yangu? Wewe alokupa nani? Hii ni itikadi yangu. Panda mbinguni huwezi kuitingisha. Huwezi kuitingisha. Kiwa wewe utasema mmenunuliwa, mmefanywa kadhaa, mimi najua mwenyewe niko wapi. Sijui tumeelewana vizuri sana. Ni sharti mara nyingine tuambiane wazi na mtusitezane shere. Twahitaji umoja na twajaribu, na sote ni makosa. Tuketini useme nyinyi muna makosa haya, nyinyi musinene maneno haya, nyinyi usiniletee history ya zitabu. Mimi siwezi kubadilisha zitabu, lakini mimi naweza kubadilisha hotuba yangu itatunga vipi heshima yako. Mimi naweza kubadilisha katika hotuba zangu nitaheshimu vipi watukufu wako. Lakini ukiwa utanirudisha mimi zitabu zilizoandikwa karne ya 4 na karne ya 3, kina sasa mimi nizifanye nini zitabu zile? Na mimi pia nitakurudisha. Ule mmoja aliulizwa nyama ikinajisika tumpe nani? Akasema malikian au kalban. Katika wao kwa wao madhahibu la arba iko katika zitabu. Kwambia nyama ikinajisika nimpe nani? Akamwambia mpe mfuasi wa Maliki ama mpe mbwa. Yani Maliki na maneno nanukua na nukuu, tahadharini sana, sitaki kubandikwa haya maneno. Waislamu wamepita katika kipindi wametukanana, wameapizana, wamelaaniana. Hiyo ni story ilipita. Sisi leo twakabiliana na matatizo, tutashikana vipi mikono? Na kuhitaji wanihitaji, nina influence kwenye jamii, uko na influence, kwa sababu sikuteremshwa kutoka mbinguni. Nimezaliwa, nina wajomba, nina mashangazi, nina familia, nina marafiki, nimeteza nao mipira, nina. Huwezi kunitenga na hii jamii. Sharti watu wajue vitu kama hivyo, huwezi kunitenga, sikuteremshwa. Watu tuna wazazi wetu, tuna majamaa zetu, tuna wajomba zetu, tuna kila kitu. Na sisi twajua jamii zetu za Kiswahili hupekeshwa kwa nidhamu za kiashira kuliko nidhamu za kidini. Hupekeshwa kwa nidhamu za kiashira, nielewani vizuri sana. Nduzo nani siku akikuona uko hatarini watasimama na wewe bila ya kujali wewe ni nani. Kwa hivyo tujuane, hakuna mtu amezoetwa kwa parachuti. Na poleni leo kidogo nimekwenda, lakini nimeona kumezidi sana hizi zitu huku. Moja katika kazi ya mtumi katika kutuongoza ni kutuweka pamoja, na pamoja si hutuba za majukaa, ni practical, ni zitendo. Na ulikuja wakati tukaketi pamoja maimamu, tukaanza kufanya kazi na tukaachieve mambo mingi. Watu warudie kazi iliyofanywa na wanaharakati Okoa Lamu kutoka 2006, tukaenda tukaswali Juma Mkunguni, tukapambana na mambo ya matatizo ya taa, tukaja tukatatua mambo mingi tukiketi pamoja. Huwezi kuamini, ilifikia wakati tukatengeneza kamati ya kutunga hutuba moja majuma yote manane. Na kama hamuniamini, waulizeni maimamu wengine. Tukatengeneza kamati ya watu watatu, ikawa yatunga hutuba kila Hamisi twakutana, tukia wapewa nenda kazungumze maneno haya, tukizungumza kwa sauti moja misikiti yote. Kwa nini iliwezekana wakati ule? Kwa nini leo isiwezekane? Ndugu zangu wapendwa, nimerefusha sana, lakini fi makani ma saa nyingine hubidi utoe yale yaliyoko moyoni, si kwa ubaya, ili kwa kuweza kurekebisha. Ndugu zetu wako taabani, na Middle East iko kwenye chungu ya tokota. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ule moto hautowaka kule peke yake. Tumeona wamepiga jana, Iran imefanya nini? Imepiga na haikupiga kimateso.
Na sitaki kuzungumza kwa sababu siko kwenye mambo ya kuzungumza habari hapa. Na watu wanangojea kutatokea tena reaction gani kutoka upande huu, na kukitokea reaction huku kutatokea nini, mara zitakuja kutangamana. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe amani. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape ushindi ndugu zetu wa Gaza, ndugu zetu wa Lebanon, aupe ushindi Uislamu. Mwenyezi Mungu awaangamize maadui wa Uislamu. Mwenyezi Mungu awaangamize Mazayuni. Mwenyezi Mungu aiangushe Amerika kama alivyoanguka Firauni kwa nukta moja tu, kwa sababu yeye ndiyo kitwa cha istikbar katika ulimwengu, na chini yake kuna Ummul Khabaith Uingereza, mama wa zitimbi, ndio apangao zote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajazi kheri nyote, wageni, mashehe wamekuja kutoka mbalimbali katika Kenya, Tanzania, Uganda, kwinginepo, kutoka Kenya, Nakuru, kutoka Arusha, kutoka kila upande. Mwenyezi Mungu awatakabalie sai zenu. Mwenyezi Mungu awatakabalie wale wote waliochangia katika maulidi haya, katika kila uwanda, tangu ya makubwa mpaka ya kufika matoto, waloleta mafuta, waloleta zinara, waloleta kila sampuli kwa nia zao. Mwenyezi Mungu awatakabalie, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tutaomba dua kama kawaida. Kuna watu wameleta salamu wengi, watiliwe nia, na sisi twahitaji pia dua. Na pia nawakumbusha maulidi ya mwanamkaa, msikiti wa Bwana Fadhili, yatakuwa siku ya Jumamosi baada ishai. Kuna na tangazo kutoka kwa County Commissioner kuhusu masala ya NHIF, sio? Enda kwa shai kwa kuona haya ama hivi kwamba yaandikishwa upya, na nafikiri ya mambo mtawauliza wahusika wayaeleze vile yalivyo. Ni habari tumeidokeza, ni kuidadisi na kuifanyia udaku, sio? Haya, tuombe dua, na nafikiri Sheikh Othmani huwa ndo akituongoza katika hii dua, ndio atutilie nani Sheikh Othman Khatib.
Kabla ya Ustadh Uthmani kutadua, tueteni istighfari kwa pamoja, kwa sababu dua tukitanguliza istighfari asa Mwenyezi Mungu tutukubalie inshallah. Tueteni istighfari kwa pamoja sote, tusafishe nia zetu inshallah. Astaghfirullah alazim alladhi la